Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko TikTok. Na hii bwana inamhusu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Fahyvanny ambaye tunafahamu kwamba huyu ni baby mama wa RAYVANNY Vanny Boy, na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline bwana ni kwamba hawa wawili inasemekana kwamba it's official, mapenzi yamekwisha, wameachana.
I've been dreaming of my whole.
Na hizi habari bwana zimeenda viral hususan mara tu baada ya Fahyvanny kuonekana akiwa anaposti katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa alimunfollow, lakini pia akaanza kutoboa baadhi ya siri ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hawako sawa yeye na RAYVANNY, yani kuna ugomvi.
Running forever.
Lakini pia vile vile ni kwamba peji nyingi sana zimekuwa zikiripoti kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Fahyvanny anavizungumza kumhusu RAYVANNY, maana kuna kipindi mpaka akasema kwamba kuna siri ambazo akizisema basi hata hakuna mtu atakayemsogelea RAYVANNY, lakini pia akadai kwamba RAYVANNY aache kumsumbua, maana kuna watu wanadai kwamba yeye Fahyvanny ni kama vile yeye ndo anayeroroma au anazungumza, RAYVANNY hana time. Ni kwamba anadai kwamba yeye ndo anayeng'ang'aniwa na hataki tena kusumbuliwa na RAYVANNY na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa muda wote huo tunaona RAYVANNY yeye amekaa kimya. Lakini pia vile vile FAYMA tunaona pia vile vile ameendelea kuzungumza vitu vingi sana. Bwana amezungumza vitu vingi sana akidai kwamba RAYVANNY ana maovu mengi, hata shetani mwenyewe anaogopa.
The long road we crave for a ray of sunshine.
So kwa kifupi ni kwamba FAYMA bwana akikutana na content yoyote ile ambayo inamuhusisha yeye na RAYVANNY au mashabiki wakawa wamecomment kuhusiana na issue ya FAYMA na RAYVANNY, at the end of the day ni kwamba FAYMA huwaga anajibu, hususan akiona kwamba kitu labda hakiko sawa au hajapendezwa nacho, huwaga anajibu kama akikutana navyo. So hivi karibuni huko TikTok bwana, kuna shabiki ambaye aliweka maoni yake kuhusiana na mahusiano ya FAYMA na RAYVANNY, lakini kwa namna moja au nyingine kuna wadau kwa mujibu wa huyo shabiki aligusia mambo ya ndoa kwamba FAYMA alikuwa anatamani kuolewa na RAYVANNY, RAYVANNY alikuwa hana mpango huo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemkwaza au vimemkera na mpaka mahusiano yakawa yamevunjika. Lakini pia kuna wadau wengine wanasema kwamba RAYVANNY bwana ame move on, yuko na mwanamke mwingine na FAYMA ameshindwa kuvumilia hilo, na ndio maana amekuwa akizungumza mambo mengi sana huko mtandaoni. Sasa moja kati ya majibu ambayo FAYMA ameyatoa huko TikTok ni hii hapa, imeenda viral kweli kweli huko mtandaoni kuhusiana na majibu ya FAYMA huko aliyomjibu shabiki huko mtandaoni TikTok. Hapa ameandika kwamba bwana, sasa huyu ni FAYMA sasa amemjibu shabiki, ameandika kwamba sasa ni kuchane wewe dada, ni hivi, huyo ni dada yangu na ni video queen kwenye video ya Tekero, pole sana. Kingine ni kwamba mimi sijang'ang'ania. Ukiona hivyo ujue kabisa kwamba ujue kwamba mimi ndio ninang'ang'aniwa. Na pia vile vile kwa taarifa yako, mimi sijawahi kuomba ndoa, upo muulize huyo RAYVANNY wako. Pole sana. Nikiwa tayari kuolewa nitaolewa, but for now hapana, pole. So FAYMA bwana amemjibu hivyo shabiki huko TikTok baada ya kuona kwamba amemsema au amemzungumzia kwa namna moja au nyingine. So Juma Lokole naye pia ameposti hiyo na wadau hapa wamekuja kuweka maoni katika comment section. Comment zimekuwa nyingi kweli kweli kumuhusu FAYMA na majibu ambayo anayatoa kwa wadau wanaoenda kucomment kumuhusu yeye na mahusiano yake na RAYVANNY kuvunjika.
Been dreaming of my whole life. We got
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika, ameweka maoni yake, amesema kwamba bwana, mwanamke mwenye mwanaume mmoja asimame, atuongoze kwa sala ya usiku.
A fraction of myself.
Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba sasa huyu FAYMA kama anadai kwamba yeye anang'ang'aniwa, mbona ameachwa?
There's nothing there. Feel adventurous and
Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana ataongea tu na bado si anajifanya kwamba yeye ni Chioma wa Davido, yani yeye eti oh Chioma katuheshimisha ving'ang'a wote. Sasa ngoja tuone nini kitatokea. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana FAYMA amechoka na safari. Safari hii RAYVANNY bwana keshatoka kabisa moyoni mwake, tunaelewa kabisa kwamba this time Ray harudiwi. Kuna Kuna mtu amesema kwamba bwana, ukiona mwanaume mwenye tabia za kishenzi anakung'ang'ania ujiongeze, hana mapenzi na wewe, ni vile tu kakuona akili huna.
This is a long road we crave for a ray of
Mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, aanze kujipenda kwanza. Alafu then watu watatokea wanaompenda. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, sasa hivi RAYVANNY ni nani? Mbona yeye amekaa kimya?
Maybe the thunder won't.
Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kuna nini jamani? Mbona sielewi huyu Fahyma, mbona anaongea yeye tu peke yake kila siku, mwenzie RAYVANNY amekaa kimya.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameuliza kwamba huyo Fahyma naye pia abadilishe hilo jina, kama yeye na RAYVANNY basi mahusiano hayapo, mbona mwenzie Kajala alibadilisha? Kuna wadau wengi sana hapa bwana wanadai kwamba Fahyma kama hamtaki RAYVANNY abadilishe jina kwa sababu jina lake ni Fahyma, lakini anajiita Fahyvanny kutokana na kwamba yeye na RAYVANNY wako katika mapenzi. Sasa kama wameachana abadilishe jina. Wadau wamesema hivyo. So ni mambo hayo ambayo yamehappen huko mtandaoni. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna habari nyingine ambayo pia inamhusu Fahyma.
Pain when I'm with you, that's how
Tunafahamu kwamba Fahyma bwana na NANDY ni marafiki, lakini kwa mujibu wa jambo ambalo limetokea sasa hivi huko mtandaoni inaonekana wazi kabisa kwamba Fahyma na NANDY urafiki umeisha, lakini sababu halisi ambayo imepelekea hayo bado haijajulikana.
I wanna feel the love.
Lakini hilo jambo bwana limekuja kufahamika mara tu baada ya kuona kwamba Fahyma amemblock NANDY na NANDY naye pia amemblock Fahyma. Yaani NANDY na Fahyma wameblokiana huko Instagram. Unaambiwa kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea low key kati ya Fahyma na NANDY kwa mujibu wa Juma Lokole. So hapa bwana, kuna watu pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, swala la Fahyma na NANDY kugombana mpaka kupigana block huko Instagram. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, NANDY imekuwaje anagombana na watoto wadogo wakati yeye umri wake umeenda.
No time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mtandaoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba chanzo cha ugomvi wa Fahyma na NANDY ni nini? Lakini pia vile vile kuhusiana na sakata zima la RAYVANNY na Fahyvanny, unahisi kwamba ni kweli wameachana? Maana RAYVANNY tunaona muda wote huyu yuko kimya, hajajibu chochote. Fahyma anazidi kuzungumza mambo mengi sana. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.